Ya kuchoka. Sema amen. Fei, sema amen. Thank you. Kumbe tuko hapa. Asante. Mefika hapo. Wow. Pigia wageni makofi kwa kufika mapema. Haleluya. Asante. Kama mtu amefika hapa sema amina. Kwa hivyo ninataka msomaji mzuri leo mwenye nitatembea na yeye. Msomaji mzuri. Na ukifika mahali kuna koma, usiende, usiteremuke, unasimama. Maana mwenye aliweka hiyo koma pia alisimama kwa maneno. Haleluya. Asante. Douglas, naomba tusome Mathayo sura ya 14. Naomba ukuje hapa please. Kuja hapa mbele. Mpigie makofi anaposonga mbele. Asante. Mathayo 10 kuanzia penyewe 1 hadi 4.
Maandiko yanasema hivi: Akawaita wanafunzi wake
Yes. Akawaita wanafunzi wake 12.
12, akawapa amri juu ya pepo wachafu
Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Endelea.
wawatoe na kupooza magonjwa yote ya udhaifu wa kila aina. 2. Na majina yao mitume 12 ni haya: Wa kwanza ni Simoni aliyeitwa Petero, na Andrea nduguye Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye.
Yes.
3. Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo, Tomaso ushuru, mtosha ushuru, Yakobo na Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka hii ujumbe, kuna wakati mtumishi wa Mungu Pastor Collins alipotuletea haya mafundisho, kuna wakati aliposema muumini, mfasi na mwanafunzi. Haleluya. Kama sijakosea. Mshirika. Thank you, thank you, thank you. Haleluya. Mfasi, mshirika na muumini. Haleluya. Na siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe, tunataka kuangalia mwanafunzi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoangalia mwanafunzi, mfasi, mshirika na muumini ni kitu moja. Haleluya. Lakini katika njia ya kufafanua hawa watu ni utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana mfasi anafata kitu ambao ameona. Haleluya. Mimi ninafata, mimi ni mfasi, maana nimeona kwa hii chama kuna msaada. Muumini ninashiriki hapo kwa sababu nimeona katika hii ushirika kuna kitu ambao sikukuwa nimepata na nimepata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu kukuja alifaa akuwe na wanafunzi ambao ni wafasi. Haleluya. Ni mafundisho. Na kama hauna kalamu na kitabu, ninakuomba Jumapili ijayo kwa upendo mkubwa wa Mungu beba. Haleluya. Leo nitakusamea. Kwa hivyo hapa Yesu akawachagua wanafunzi 12. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni muumini unajiuliza Yesu amenichagua aje? Kwa hivyo Yesu alipowachagua wanafunzi 12, kitu cha kwanza kuna majina ya hao wanafunzi 12. Jinsi ambavyo mimi na wewe tuko na jina ambao naweza nikakuita. Licha ya kukuita ndugu katika Kristo, ninakuita John my brother, nakuita Collins my brother, nakuita Javan my brother. Kwa sababu gani? Mungu amekuchagua.
Na ni kwa sababu gani Mungu amekuchagua? Kwa sababu hapa Yesu alipowachagua wanafunzi 12, lengo lake ilikuwa ni kuhubiri Injili na kuharibu nguvu zote za giza. Wakati ambapo Yesu anapokuchagua wewe kama mhuduma, kuna ile nguvu ambayo Yesu anakupea, na inafaa ugundue katika wanafunzi 12 kila mwanafunzi alikuwa na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapoangalia hapo kuna yule ambao alikuwa ni daktari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule mtu wa kupatiana tu ushauri. Kwa hawa wanafunzi 12 kila mtu alikuwa na kipawa chake. Licha ya kuwatuma mwende muwahubirie maskini habari njema, lakini kila mtu alikuwa na kazi yake. Kwa hivyo wewe kama muumini, wewe kama mshirika, wewe kama mfasi, Mungu amekupatia kazi yako. Haleluya. Unaweza pata kuna mtu anaweza imba hapa vizuri, lakini unapoingiza huyu mtu kwa maombi hawezi. Lakini unapata kuna intercessor anaweza imba, anaweza omba vizuri kama my brother, lakini unapompatia kipindi cha kuimba haimbi. Kwa sababu gani? Amechaguliwa na ameitwa. Na hiyo kipawa ambao amepewa, amepewa kipawa cha kuenda kufanya kazi ya Mungu. Hata wewe mama unapokuwa katika ndoa, jiulize ni kwa sababu gani nimeitwa katika hii ndoa. Haleluya. Kuna wakati mtumishi wa Mungu ambao ni pastor hapa, Reverend, alisema Pastor Alex alikuwa anakunywa pombe zaidi, lakini hakukata tamaa kutoka ndani ya ndoa. Alivumilia. Kwa sababu gani? Ameitwa kama mtumishi kuhubiri Injili, lakini Mungu amempatia mume na mume ni mkunywaji wa pombe. Hakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Alivumilia katika ile wito ambao Kristu amemuita. Ni wito gani ambao Kristu amekuita? Haleluya. Na wakati ambapo umenapojua msingi wa kwanza, kwa nini nimeitwa, utaelewa msingi wa pili naenda kufanya nini. Lakini mara mingi tumeitwa lakini hatufahamu msingi wa kuitwa ni gani. Uliitwa unapofanya nini? Haleluya. Wengi wetu labda tuliitwa kama ni washerati. Wengi wetu tuliitwa labda kama ni waizi. Lakini wakati Mungu alipokuita na kusema nimekuchagua, wakati Mungu alipoita Daudi kutoka kwa familia yao, kitu cha kwanza mandugu zake hawakumfahamu ya kuwa huyu ni mfalme. Haleluya. Walimuona huyu ni kama mchunga kondoo kule jangwani. Lakini Mungu amekuita. Msingi wa kwanza, Mungu anapokuita amekuitia wapi? Haleluya. Mara mingi tumeitwa lakini hatufahamu tuliitwa tukikuwa wapi. Tumeitwa kama mitume, lakini umeitwa ukikuwa wapi? Amen. Na ni kwa nini umeitwa? Umeitwa ukiwa wapi? Na ni kwa nini umeitwa? Maana naweza nikakupatia mfano kabla sijaendelea. Musa, Mungu alimuita akiwa jangwani anachunga, na anamwambia wewe nimekuita ili uende kukomboa. Lakini Musa alipokuwa jangwani anachunga, kuna vitu ambao alikuwa amefanya, alikuwa ametoroka. Lakini Mungu anamrudia anamwambia, Musa, ninakuita. Kwa sababu ya Musa kutii sauti ya Mungu, akakubali kuitika. Ni msingi wa kwanza, nimeitwa na nimeitika kwa jina langu, lakini ni kazi gani naenda kufanya? Na Musa alikuwa na udhaifu, kwa sababu alimwambia Mungu, yes, umeniita na unanituma, lakini kinywa changu Sijui kunena vizuri. Mara mingi kama Wakristo, Mungu ametuita, lakini bila kuelewa udhaifu wetu tunataka kuenda kabla hatujaambia Mungu hii ndio udhaifu ambao Mungu niko naye. Kabla haujatumwa, ni udhaifu gani inakusumbua kama muumini na kama mshirika? Maana katika wanafunzi wa Yesu 12 ambao aliwachagua, alijua kwa hawa wanafunzi 12 kila mmoja ako na udhaifu wake, na ndani ya udhaifu hawa kuna yule ambao atanisaliti. Si kumaanisha Yesu hakujua. Maana wakati ambapo anawachagua, tunaangalia Mathayo anatuambia hata huyo Yuda ambao Yesu anamjua ndiyo aliyemsaliti. Kwa hivyo katika wito ambao Mungu amekuita kama mwanafunzi, udhaifu wako ni gani? Sisi kama waumini na sisi kama Wakristo tuna udhaifu wetu, lakini kila mmoja anajua udhaifu wake. Haleluya. Tunaendelea vizuri? Kama tunaendelea, inua mkono. Mathayo sura ni ya 10 hiyo, kuanzia mstari wa 5.
5 inasema, hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amewaita wanafunzi 12, lakini kitu cha kwanza anawapatia maagizo. Kuna mahali ambapo msiende kwanza. Ni kwa sababu gani msiende? Haleluya. Maana katika wito ambao Kristu amekuita, ni lazima mpendwa ukaweze kuelewa Mungu amenipatia mission gani. Haleluya. Nakumbuka hapa director amesema, ameongelea mambo kidogo ya ndoa, na unapata ibada yenye imekamilika inaanzia kwa ndoa kabla haijakuja kanisani. Lakini hapa Yesu anawaambia na msiende kabla sijawatuma. Haya ni maagizo ya nini? Unaweza enda kutembea na mahusiano ya watu wengine la labda Mungu hajakutuma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na company ambao unadhani ni ushirika ambao tunamega mkate pamoja, lakini Mungu hajakupatia maagizo ya hiyo ushirika. Sio kumaanisha Yesu hakukuwa anataka kuwatuma, lakini aliwaambia msiende kwanza. Kwa sababu gani msiende? Maana kuna maagizo ni lazima niwapatie. Haleluya. Kuna maagizo lazima niwapatie. Mathayo 28:19. Mathayo 28:19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Yes. 20. Amen.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wameitwa, lakini maagizo ya wanafunzi, kitu cha kwanza, msiondoke kwanza. Kwa nini msiondoke? Maana kupitia kwenyu mnaenda kubadilisha watu, na kando na kubadilisha watu bado mtawabatiza.
Ambao ni Roho wa Bwana ataingia ndani mwenyu, na baada ya Roho wa Bwana kuingia ndani yenyu, hiyo Roho ndio mtaenda kuingiza ndani ya watu. Kuna kitu moja ambao nimekuwa nikifuatilia na nikatazama kwa ukweli. Unaposikia muziki vizuri, muziki iko na roho. Kuna wakati ambapo nikaanza kusikia Ohangala, nyimbo za Ohangala zikaanza kunibadilisha. Kwa sababu gani? Maana yoyote ambao amebeba roho ya kufanya kitu fulani, kitu ambao anatamuka, kuna roho ndani ya hiyo kitu. Kwa hivyo hapa Yesu anawaambia enenende ulimwengu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwende kwa makabila zote na mkahubiri Injili na mkawabatize na mkawafundishe, maana haya yote mimi niliwapatia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wanafunzi kuitwa, nao wanajazwa na roho ya kuenda. Mara mingi kama Wakristo tumeokoka, tunatamani kumfanyia Mungu kazi, lakini hatuna kibali ya kutumwa. Haleluya. Maana unapoangalia shaka yenye ilifanyika Shakahola, shaka yenye ilifanyika Shakahola, huyo mpendwa na wapendwa wake, unapotazama vizuri na unaporudi kwa maandiko, sio wote wametumwa. Kuna wale ambao wamejituma. Kwa hivyo hapa Yesu anawaambia enendeni mukaweze kuwahubiria watu habari njema. Na hii ni habari njema gani? Kabla hawajaenda, Bwana Yesu asifiwe, kuna kitu ambao Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu ndani yetu tunatamani sana kuhubiri. Na aswa hii ugonjwa haiko hapa, lakini nimekutana sana na waimbaji wengi. Waimbaji wengi wamejituma kuhubiri injili katika njia ya nyimbo, lakini wamejituma wenyewe. Unapoangalia waimbaji wengi hawana wazazi wa kiroho. Kwa sababu gani? Wamejituma. Na Yesu alijua ya kuwa hawa watu wakienda kuhubiri hii habari njema kwa mataifa, kabla sijawatuma wanaweza kuwa na shaka kubwa sana. Na hii ni shaka gani? Matendo ya Mitume 1:8. Acts of Apostle, Acts of Apostle chapter number 1 verse 8.
Lakini mkipokea nguvu,
Anzia saba, anzia saba.
si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Yes.
Lakini mtapokea nguvu akisha wajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Hallelujah. Yesu baada ya kuwaita na kuwachagua akawaambia, na msiondoke, nataka muende Yerusalemu na mkapande katika chumba cha juu na muongojee. Wakati ambapo umeitwa, kuna majira ya kungojea ili ukaweze kujazwa. Kwa sababu gani? Nimekupatia uwezo na mamlaka ya kuhubiria mapepo zote ni chafu, lakini kabla haujaenda umejazwa. Haleluya. Hata ndoa ni huduma. Hata hiyo biashara ambayo uko nayo, Mungu amekuita kwa hiyo biashara. Kuna watu ambao usipojielewa ni wapi ambapo Mungu ameniita, Na ni kwa nini Mungu ameniita? Unapoelewa ya kuwa nimeitwa na ni kwa sababu gani nimeitwa. Wakati wanafunzi walipoitwa na wakafundishwa, baada ya kufundishwa wakaambiwa, kabla hamujaondoka mukaende Yerusalemu na mukapande katika chumba cha juu, maana mimi nimeondoka, lakini nitawatumanishia msaidizi mwenye ataingia ndani yenu na mtaweza kukuwa na nguvu. Haleluya. Katika njia ya kuitwa kama Mkristo, nitaanza na wewe kijana. Kabla haujaitwa kwa taaluma yoyote, jiulize ndani yako, Mungu amenichagua kama nani? Na ni kwa nini Mungu amenichagua? Kwa sababu gani? Majira yanakuja, utatamani kukuwa mama, na baada ya kukuwa mama utakuwa mama wa kutenganisha familia ambayo umeoleka, ama mama wa kurudisha familia ambayo imetengana. Unapoitwa katika hiyo taaluma kama mwajiri, utaunganisha wafanyakazi ama utatenganisha wafanyakazi. Kwa hivyo wakati ambapo unapoelewa ya kuwa nimeitwa, taaluma ya kuitwa, unaitwa kutenganisha ama unaitwa kuunganisha. Pigia watumishi wa Mungu makofi jamani. Amen. Haleluya. Yesu akawaambia ya kuwa enendeni na mkaweze kutulia. Pigia mtumishi wa Mungu makofi. Amen. Akawaambia enendeni na mkatulie, maana wakati ambapo Roho wa Bwana ataposhuka ndani yenu ataingia na mtaweza kukuwa mashahidi. Na baada ya Peter kujazwa na Roho wa Bwana, Peter alifanya crusade ya kwanza na watu 3,000 wakaokoka. Kwa sababu gani? Peter huyu wakati ambapo Yesu alipomuita alisema nitakuwa na wewe, lakini kwa sababu ya udhaifu wa Peter, Yesu aliposhikwa alikana Yesu. Kwa hivyo kila mwanadamu wakati ambapo umeitwa, tazama na ujue udhaifu wako ni gani. Tumeitwa lakini tuna udhaifu. Wakati ambapo utaelewa udhaifu wako, utaweza kudeal na udhaifu wako. Wakati Paulo alipoitwa, alimwambia Mungu, kuna mwiba ambao unanidunga. Sijajua ni mwiba gani unakudunga katika wito wako ambao Mungu amekuita. Wewe kama muumini, wewe kama mshirika, wewe kama mwanafunzi, umejazwa na Roho wa Bwana. Maana Roho wa Bwana anapokuwa ndani yako, kuna vitu na kuna njia ambao hautakuwa unaenenda. Lakini tunajipata Wakristo, imani yetu 100% iko kwa Mungu, lakini udhaifu wetu 100% iko kwa waganga wa kienyeji, iko kwa misambwa. Ndio unapopata Wakristo wengi inapofika majira ya mwezi wa 12 na majira ya mwezi wa 4, Wakristo wengi sana wanafanya ibada ya ukumbusho ya watu ambao wamekufa. Kwa sababu gani? Roho wa Bwana umeitwa, lakini Roho wa Bwana hajajaa ndani yako. Maana wanafunzi walipojazwa na Roho wa Bwana, unapotazama vifo vyao, kila mtu alikufa tofauti. Kila mtu alikufa tofauti. Maana mmoja aliposhikwa alimwambia, msinisulubishe kichwa changu kikitazama juu, wacha kichwa changu kitazame chini. Kwa sababu gani? Maana ninajua nilijazwa na Roho wa Bwana na ninajua matendo ya Mungu. Kwa hivyo sitaogopa. Wakati ambapo Yesu aliposhusha Roho wake Mtakatifu, walikuwa mashahidi. Ni kitu gani yenye unashuhudia ya kuwa mimi ni mwanafunzi, mimi ni mshirika?
Mimi mchungaji wangu ni Pamela. Ni kitu gani yenye unashuhudia wakati ambapo umejazwa na Roho wa Mungu? Unakuwa mtu wa kushuhudia wema. Lakini huwa tunashuhudia mabaya kwa sababu hatujajazwa. Na wakati ambapo tumejazwa hatuwezi shuhudia ubaya ya mahali. Maana hawa wanafunzi katika mateso yote, wakati ambapo walijazwa, walikuwa na ushahidi na ujasiri wa kwenda kuhubiri Injili. Unahubiri Injili kama uko na ujasiri ama uko na uoga? Wakati ambapo unahubiri Injili kama uko na uoga, fitina inapatikana. Wakati ambapo unahubiri Injili ukiwa na uoga, mipango za kando zinainuka. Wakati ambapo unahubiri Injili ukiwa na uoga, kugongana, unakuwa mtu wa kuingia na kutenganisha. Lakini hubiri Injili wakati ambapo umejazwa na Roho wa Bwana. Wakati ambapo umejazwa na Roho wa Bwana unaunganisha. Haleluya. Ndio Yesu akawaambia mnaenda kukua mashahidi Yerusalemu, Yudea. Haleluya. Kwa sababu gani? Tumejazwa. Ni vizuri mpendwa kujazwa na Roho wa Bwana. Wakati ambapo umejazwa na Roho wa Bwana ndipo utaelewa udhaifu wako. Na ukielewa udhaifu wako, hapo ndipo roho ya repentance inaingia. Maana wanafunzi walipoitwa, Yesu alijua katika hawa wanafunzi 12 huyu mmoja atanisaliti, lakini hakupata nafasi ya kujazwa na Roho wa Bwana na kutubu. Ni vizuri mpendwa utubu katika njia ambazo unatembelea. Hautatubu kwa sababu kuna kutubu, unatubu kwa ile udhaifu ambao unakumbana nayo. Maana tumeokoka, lakini kuna udhaifu ambao inatuumiza kama wanafunzi, inatuumiza kama waumini, inatuumiza kama mitume ambao tumetumwa kuhubiria dunia habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambao unatubu kama mwanafunzi? Maana umejazwa na Roho. Baada ya kujazwa na Roho, udhaifu wangu ni gani? Kuna mtu ambao anaweza simama mbele ya watu lakini anaongea vitu za kuvunja watu. Hiyo ni udhaifu ambao inakusumbua. Kuna mtu tu ukimwambia kitu analipuka. Hiyo ni udhaifu ambao inakusumbua. Hiyo udhaifu ni lazima uambie Mungu, sio kupenda kwangu, ninaomba roho ambao ya kutoka ya kutubu iingie ndani yangu. Na roho ya kutubu inapoingia ndani yako, utakuja kujifahamu kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijifahamu na kujua ya kuwa nimechaguliwa kama mfalme wa Israeli, lakini niko na udhaifu. Udhaifu ambao inanisumbua ni lazima nikaweze kukumbana nayo. Zaburi 51 mstari wa 5. Lakini katika muda wako utasoma Zaburi 51 kuanzia 1 hadi 19 kwa muda wako. Haleluya. Lakini kwa sababu ya muda ya mafundisho, wacha tuangalie Zaburi 51 mstari wa 5. Psalms 51 verse number 5.
Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu.
Yes.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani. 6. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe unanijulisha hekima kwa siri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana hekima ya Mungu, Mungu anajulisha hekima yake kwa siri. Wakati ambapo wewe kama mwanafunzi umeitwa na umechaguliwa, Katika hizo taaluma zote ambazo tumetajwa, je, ni nini Mungu anakufundisha kwa siri? Maana hautakuja hapa na kuanza kutubu ya kuwa baba yangu alikuwa msherati, baba yangu msherati. Hiyo sio Mungu anakufundisha kwa hekima. Wewe kama mwanafunzi unafahamu udhaifu ambao inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na wahuduma wengi udhaifu ambao inawasumbua kama wanaume ni udhaifu wa skati. Wahuduma wengi, wakati ambapo utapoelewa udhaifu ambao inanisumbua ni njia gani ambao Mungu anaweza nifundisha kwa siri. Haleluya. Kuna udhaifu ambao lazima tutubu kama kanisa, kama nchi. Maana vitu ambavyo vinaenda sio ati Mungu ametupangia hivyo, kwa sababu Mungu anasema ninakuwazia mawazo mema. Ndio Mungu aliwazia wanafunzi mawazo ya kuhubiri Injili na kufundisha. Lakini hapa Daudi anasema kwa sababu nilipatikana kwa dhambi. Wanafunzi Yesu alipowachagua alijua wamepatikana kwa dhambi. Umezaliwa kwa dhambi, na baada ya kuzaliwa kwa dhambi udhaifu wako ni gani? Unapata mtu amejazwa na Roho, lakini unapata anapatikana kwa lodging. Kwa sababu gani? Nimejazwa na Roho, lakini nimepuuza udhaifu ambao inanisumbua. Wakati ambapo utaelewa udhaifu ambao inanisumbua, basi utakuwa mwanafunzi wa kuhubiri Injili. Na ninakwambia sio kila mtu wa kukuwekea mkono. Maana mwingine atakuwekea mkono anakujaza yale maroho ambao imekaa ndani yake. Maana Yesu alipowatuma aliwaambia, na mungoje Yerusalemu mukaweze kujazwa na Roho. Maana wakati ambapo munaenda mutakutana na roho chafu. Usione mtu anakusumbua kwa ploti ukadani tu ni nature yake. Sio nature yake, kuna roho ndani ya huyo mtu. Na wakati ambapo utaelewa roho yenye inaoperate ndani ya mtu, basi wewe elewa ni roho gani yenye pia inaoperate ndani yako. Maana wakati ambapo Paulo walipoenda kwa kijiji fulani kuhubiri Injili, walipata kuna dada pia anajua kufafanua. Na ni kwa sababu gani anajua kufafanua? Akawaambia, yenyewe nyinyi ni watumishi wa ukweli wa Mungu. Na kwani yeye alikuwa amejazwa na roho gani? Kwa sababu gani? Ndani yake kuna watu walizaliwa na dhambi, na hizo dhambi zikakuwa ni roho za kuingia ndani ya huyu dada, na anaweza kufafanua na kupambanua. Sio kila nabii mwenye anakwambia na kuona ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Wengine wanatembea na roho zingine za divine. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri wewe ndani yako utubu na kuambia Mungu, nilitoka kwa familia ambayo mama yangu alinizaa kwa dhambi. Sio kila mtoto alizaliwa mama akipenda. Hata kuna wengine walikuwa wanataka kutoa mimba, lakini kwa sababu ya Mungu kutazama ni nini yenye iko mbele kwa sababu ya hii kiumbe, akazuia. Na huyo mtu wakati ambapo alipozaliwa, tunapata mfano mzuri. Kuna ndugu alipoelewa ya kuwa alizaliwa kwa uchungu, aliweza kumulilia Mungu na kumwambia Mungu, panua mipaka zangu kwa sababu nilizaliwa kwa uchungu. Kwa hivyo hapa Daudi anatuambia, Mungu, nilizaliwa kwa dhambi, naomba ukaweze kuniokoa. Haleluya. Ayubu sura ya 14 mstari wa 4. Job chapter number 14 verse 4.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu?
Amen.
Hapana awezaye.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anatuambia ni nani anaweza toa kitu kisafi. Haleluya.
Unaweza kuwa wewe ni msafi, lakini kuna dhambi na kuna uchafu ambao ipo ndani ya hiyo kitu. Huyo ni Mungu peke yake anaweza kusafisha. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, wewe kama mwanafunzi ambao Mungu amekuchagua, ni lazima moyo wako ukuwe safi, lazima njia zako zikuwe safi. Usiachilie madoa yakaweze kunawiri na kuchafua kile kitu ambao ni chafi. Haleluya. Umejazwa na Roho, lakini usitazame vitu za dunia. Sijasema vitu vya dunia ni mbaya. Haleluya. Maana unakaa katika dunia, lakini kuna vitu za mipaka ambao ni lazima ukaweze kuzieka. Kwa sababu gani? Sio kila ushirika ambao unafaa ukuwe ndani, maana zitakuchafua. Sio kila mkutano inafaa ukuwe ndani, maana utajipata, kujipata kwako jina lako limechafuliwa. Kwa hivyo ni nani anaweza tenganisha kitu kisafi na kitu kichafu? Maana giza na mwangaza haziwezi endana. Kwa hivyo hapa katika roho ya kutubu, wewe kama mwanafunzi ambao umechaguliwa, ni lazima ugundue na kujua ni nani anaweza tenganisha kitu kisafi na kitu kichafu. Kama hii mwaka ulivuka na mambo na maasira, achana nayo, kwa sababu Mungu anataka kukutumia. Mungu hawezi kukuaminia. Haleluya. Mungu hawezi kukuaminia kukupatia watu na wewe ni mchafu. Ndio maana wakati mwingi Mungu hawezi ruhusu baraka zake zikaweze kukufikia, maana hizi baraka zikikufikia unaweza ongeza mke wa pili, na unajiuliza mbona Mungu anibariki? Na Mungu anabariki watu wengine na kazi. Wewe kama mwanafunzi haujajielewa ya kuwa ninapobarikiwa Mungu anawaza nini na mimi. Mungu anaweza kukubariki wewe kama mama, lakini anapokubariki unaanza kukalia mzee. Ndio unapata Mungu anakuacha, unateseka, hauna kazi, hauna kazi. Jiulize, ni wapi Mungu ameniita na nilikuwa nafanya nini? Kama ulikuwa unafanya hiyo kitu, wachana nayo mpendwa. Unafaa ukuwe mwanafunzi. Maana watu wakamwambia, wewe Peter, kutembea kwako unatembea kama Yesu, kukula kwako unakula kama huyu ndugu, na mbona unamkana? Udhaifu. Na hiyo udhaifu ni lazima utubu. Ambia jirani, jirani, inakuingia. Haleluya. Ni lazima utubu. Haleluya. Warumi 3:23 na kisha Warumi 5:12. Kama unaandika Warumi 3:23 alafu Warumi 5:12. Hapo ndipo ninamalizia. Kitabu cha Warumi 3:23.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24.
23 peke yake.
Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Haleluya. Kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna utukufu wa Mungu ambao imetupungukiwa. Kuna utukufu wa Mungu ambao imeondoka. Kwa hivyo mpendwa, kama unaona kuna utukufu fulani yenye imetoka juu ya maisha yako, jiulize ni wapi ambapo nilianguka. Maana katika wito wangu kuna utukufu ambao iliondoka. Maana mtu kama Abrahamu baba yetu wa imani, kuna utukufu wa Mungu ambao ilimuondoka. Lakini Mungu akamwambia, ahadi zangu sio ni wewe na mtendakazi, ahadi zangu ni wewe na Sara. Wakati ambapo unapotazama vitu vinachelewa, tazama na uangalie, nimeitwa, mimi ni Mkristo, lakini je, utukufu wa Mungu umeondoka wapi? Nimetenda dhambi, na ni dhambi gani ambao inanirudisha chini? Ni udhaifu gani ambao ninatembelea? 5:12 Warumi.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mtu mmoja. Kuna dhambi zingine katika maisha unaweza jipata umeitwa kama mwanafunzi, umeitwa kama Mkristo, lakini kwa sababu ya mahali ambapo misingi zako, ndipo niliposema wakati Mungu alipomuita Musa, alipata Musa ametoroka. Ni wapi Mungu amekuita? Na baada ya kukuita, Mungu amekuitia kufanya kazi gani? Kwa hivyo kupitia mtu mmoja dhambi iliweza kuingia, na kupitia mtu mmoja akaweza kurudisha utukufu ambao ulikuwa imetuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi, nataka nikwambie umeitwa kuenda kuhubiri Injili, na katika njia ya kuenda kuhubiri Injili ni nini umeitiwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ako na swali, naomba swali. Pigia Yesu makofi. Amen. Haleluya. Kwa hivyo hii ujumbe bado inaendelea. Amen. Na unaweza jiuliza nitauliza swali gani, lakini ninakuomba tulia, maana hii ujumbe bado inaendelea, na katika njia ya kuendelea, haleluya, kuna vipengele ambavyo vinakuja zenye utajiuliza na kujua ni nini Mungu ameniita. Maana tumeitwa, lakini watu wengi hawajui ni kwa nini nimeitwa. Mungu anaweza kukuita Collins ukaitika, lakini ni nini Mungu amekuitia? Wakati ambapo utajua Mungu ameniita kwa nini, na katika hali ya kuitwa umeitika, usikate tamaa kwa hiyo taaluma ya ndoa, usikate tamaa kwa hiyo taaluma ya hiyo kazi. Hata kama vitu haviendi vizuri, jua ya kuwa Mungu amekuita. Na wakati ambapo utaelewa udhaifu, hapo ndipo utarudi kwa magoti na kuambia Mungu, nitakase kwa hiyo udhaifu. Daudi alipotakasika kwa hiyo udhaifu, Daudi alisimama. Haleluya. Pigia director makofi anapokuja.